Idadi ya wavutaji bangi yazidi kuongezeka nchini Kenya. Ripoti ya utafiti wa Mamlaka ya Taifa ya Kukabiliana na Pombe na Dawa za Kulevya ifahamikayo kama NACADA ya nchini Kenya imesema kuwa idadi ya Wakenya wanaotumia dawa za kulevya ikiwemo bangi inazidi kuongezeka na kusababisha matatizo ya akili miongoni mwa wanaozitumia. Utafiti wa mamlaka hiyo umesema Kenya ipo katika hatari ya kutumbukia katika ulevi na matumizi ya dawa za kulevya iwapo mikakati haitawekwa kukubaliana na hili swala la kupinga matumizi ya bangi. Idadi ya watu ambao wanatumia bangi katika wakati huu imeongezeka kwa 90% katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Eneo la Nairobi lina idadi kubwa zaidi ya watu wanaotumia bangi na wakati huu 6.3% ikifuatwa na Nyanza 2.4% na Pwani 1.9% kwa mujibu wa utafiti wa NACADA. Shirika hilo linahusisha ongezeko hilo na nadharia kwamba bangi haina madhara kwa afya. Matumizi mabaya ya dawa zinazopaswa kutumiwa kwa ushauri wa daktari pia yamekuwa donda ndugu, huku wengi wakiendelea kutekwa na uraibu huo. Dawa hizi zinazofahamika kwa lugha ya mtaa kama mchele zimekuwa zikisababisha madhara kwa wanaozitumia. Uraibu wa dawa hizi umekuwa tatizo hasa miongoni mwa vijana, hasa eneo la pwani. Wahalifu pia wamekuwa wakizitumia kulewesha watu kabla ya kuwaibia mali zao. Utafiti wa mamlaka hiyo ulibaini kwamba watu milioni 494 na 218 wanachanganya dawa tofauti za kulevya na kwamba watu 543,077 walio na umri kati ya miaka 22 na 35 wanatumia aina moja ya dawa za kulevya. Utafiti wa NACADA ulifichua kwamba pombe ndicho kileo kinachotumiwa vibaya kwa wingi nchini Kenya, hasa chang'aa. Pombe za kienyeji zinazouzwa kwa chupa ndogo zinaweza kubebwa kwa urahisi. Utafiti unasema kuna ushahidi wa watoto kutambulishwa kwa matumizi ya vileo wakiwa na umri mdogo. Utafiti ulipata ushahidi wa matumizi ya vileo miongoni mwa watoto licha ya athari hasi za kuanza kuvitumia mapema, inasema sehemu ya utafiti. Baadhi ya vileo hivyo zikiwemo dawa za kulevya huwa zinauzwa katika mtandao na hii ni changamoto katika kudhibiti matumizi yake. NACADA inasema kwamba matumizi ya dawa za kulevya na vileo imesababisha raia wengi mfadhaiko miongoni mwa matatizo mengi ya akili. Mmoja kati ya Wakenya watatu walio na umri kati ya miaka 15 hadi 65, idadi ya watu milioni 8,390,616 walikuwa na kiwango kidogo cha mfadhaiko. Hatari ya mafadhaiko miongoni mwa watumiaji wa pombe ilikuwa mara 2.3% juu ikilinganishwa na wasiotumia, utafiti unaeleza. NACADA ambayo inakabiliana na changamoto za madawa ya kulevya nchini Kenya inasema katika utafiti huo kwamba maeneo kati ya Nairobi na Mashariki yalikuwa na ongezeko la baa katika miaka 5 iliyopita, huku maeneo ya Nairobi, Nyanza na Kati yakiwa na ongezeko la watoto wanaokunywa pombe. Utafiti unasema mbali na bangi na pombe, utafunaji wa miraa, uvutaji wa sigara na tumbaku zimeongezeka miongoni mwa Wakenya wa kuanzia umri wa miaka 15 na 65. Bangi ni hatari, bangi inatakiwa kupingwa. Mirungi ni hatari, mirungi inatakiwa kupingwa. Taifa lolote likikabiliana na changamoto hii linaweza kupoteza nguvu kazi na watu wake kuwa masikini na kuzorota kabisa. Hizi ni athari fupi za bangi ambazo nimekuletea.
Bangi pamoja na madawa mengine ya kulevya kiujumla, ili uweze kufahamu athari hizo na si faida. Mimi ni Baraka Friday wa Wananchi TV. Usisahau kukomenti kwa kutuachia ujumbe wako kuhusiana na nini ambacho unakifikiri kifanyike ili kudhibiti haya madawa ya kulevya, lakini pia nikukumbushe kusubscribe kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tukufikishiapo.